Katika stori za vimbwanga leo nawaletea stori moja kutoka huko nchini Uturuki. Hii inamuhusu mbwa. Mbwa huyu amepewa jina la Boji. Mbwa anayetajwa kuwa abiria mtiifu zaidi na anayetumia usafiri wa umma. Siku hizi abiria katika mji wa Istanbul, Uturuki, wanamtazama kiumbe hai ambaye amekuwa maarufu katika jamii hiyo. Kiumbe huyo ni mbwa wa mtaani anaitwa Boji, ambaye anapenda kusafiri kwa gari katika jiji kubwa zaidi nchini Uturuki. Hakuna anayejua jinsi alivyojifunza aina hiyo ya maisha ya kusafiri safari kwa usafiri wa umma, lakini dereva mmoja wa mabasi ya umeme katika mji huo alisema wanamfahamu Boji na kwamba adabu na tabia yake wakati wa kuingia na kutoka kwenye gari lake inapaswa kuwa mfano kwa abiria wote ambao ni binadamu. Amekuwa akivutia mioyo ya wakazi wengi wa Istanbul mara kwa mara na kuwafanya watu wengi kushangaa jinsi alivyozoea utamaduni wa safari kama hizo. Aili Elo anayefanya kazi kwenye sekta ya usafiri wa reli mjini Istanbul alisema baada ya kuona picha za mbwa huyo zimewekwa kwenye mitandao ya kijamii, waliamua kumwekea kifaa maalum ili kufuatilia harakati zake haswa. Kwa mshangao wao waligundua kuwa Boji hupita kwenye vituo angalau 29 vya treni kila siku na safari zake kwa siku zinaweza kufikia umbali wa hadi kilomita 30 kwa siku. Katika jiji la Istanbul ambalo lina boti mbili kwenye mwambao wa Ulaya na Asia, lina mfumo mgumu sana wa boti, lakini ni rahisi kwa Boji kusafiri. Swala la kujiuliza, je, Boji anapenda kusafiri? Boji alionekana wakati mwingine baharini katika safari ya visiwa vya Prince katika bahari ya Marmara ambayo iko nje kidogo ya Istanbul. Umaarufu wa Boji unaokuwa unaenda sambamba na ukuaji wa akaunti yake ya Twitter. Tangu kuzinduliwa kwa ukurasa wake wa Twitter wenye jina la Boji, wenye jina la @BojiEast, zaidi ya watu 90,000 wametembelea kwa mwezi Septemba tu. Anajua anakokwenda, anajua pa kwenda. Afisa uchukuzi huyo alisema inaonekana anajua anachokifanya. Lakini tujiulize, je, ana kifaa kinachomfuatilia? Iko hivi, Boji alichomwa chanjo ili kumlinda yeye na wengine walio karibu naye. Amewekewa kifaa cha sumaku kinachounganishwa kwenye programu maalum ya simu ili kusaidia mamlaka kufuatilia hali yake ya kiafya. Wafanyakazi wa usafiri huhakikisha anakula vizuri na kunywa maji mazuri, na serikali pia humfanyia uchunguzi wa mara kwa mara wa afya yake kupitia daktari wa mifugo. Maelezo na video iliyowekwa chini ya jina la Boji inamwezesha mbwa huyo akiwa na uzito wa kilo 42. Kwa sababu sura yake imezoeleka, Boji sasa amekuwa akipokelewa na abiria wengi wanaomsalimu kwa upole au kupiga naye picha. Kwa mujibu wa taarifa za huduma za mifugo za manispaa ya Istanbul, jiji hilo lina zaidi ya mpaka mbwa 300,000, lakini baadhi ya watu wanaamini kuwa haya ni makadirio ya chini. Mnyama huyo wa kipekee amekuwa kwenye midomo ya wakazi wengi wa Istanbul. Katika miaka 1990 jiji hilo lilituma timu maalum ya kuangamiza wanyama wanaozurura ili kukabiliana na ongezeko la idadi ya paka na mbwa. Lengo lilikuwa kuondoa uwezekano wa kusambaa magonjwa kwa binadamu. Lakini baada ya watu kukosoa utaratibu huo, zoezi hilo lilisimamishwa, na kwa sasa maafisa wa manispaa badala ya kuwaangamiza wamekuwa wakiwahudumia kwa kuwapa chanjo na kutibu matatizo yao kiafya. Hiyo ni huko nchini Uturuki tu ndo inafanyika hivyo. Hapa kwetu Bongo ukiangalia mitaani mbwa wengi wamezagaa, tunawaita mbwa koko. Ukimuona tu unaokota jiwe na kumrushia. Lakini je, tunaweza kufanya kama Boji?